Yo, ladies and gentlemen, karibu tena for another episode of Champez Open Mic Show. Kama kawa, tuko hoteli gani? Comfy. Comfy Inn, the biggest hotel in Eldoret City, the most comfortable. Yeah? Hii wiki vitu mob zimefanyika, Deno. Hii wiki vitu mob zimefanyika Kenya. Hata sijui nianzie wapi. Kuanzia kwa polisi, mtu alitoroka na gari ya polisi. Litein wakaiba, students wakaiba pesa ya shule. Ile shule ingine ilikuwa gani? Tambach ama Tengech. Tengech walikuwa wanataka kuchoma shule, so tutakava yoyote. Also, Eldoret kulikuwa na World Cleanup Day. Governor alicome through na kuna tu vitu hatukuelewa hapo. Kuna vitu zili happen hivi hivi hivi, tutadiscuss pia hiyo. Another thing, kumekuwa na show mbili kubwa LD, eh? Kumekuwa na za Kale Nation especially. Nani amefanya show yake kubwa, Mr. Israel Youngman, Senge Elena. Currently as we are shooting this episode, show inaendelea. Hater wa Senge Elena tuko naye hapa, atatuambia kwa nini. Anyway, Amba Mdogo, welcome to Champez Open Mic Show episode second. Niko hapa na wadau, msichana wa street kama kawa,
I'm Yasminishe, your girl there.
I go by Deno Barkov aka siku hizi naambiwa ati mimi ni tajiri na sina kitu.
Na pale nyuma tuko na BK, au sio?
Behind the scene.
Behind the scene. So, waheshimiwa, sijui nyinyi mlisoma mwaka gani? Wewe ulimaliza high school mwaka gani, Yasmin?
2017.
17. Oh, juzi. Deno ulimaliza 2018, 1980?
1995.
Ah, uongo man. Uongo. So, Litein students wali break into the bursar's office, wakaiba 1 million shillings.
Unaisema ni gani nyingi?
Eh?
Unaisema ni gani?
No, for a student 1 million shillings ni pesa ngapi?
Ni mingi obvious for a student, lakini in current economy Kenya bwana.
Wewe ungekuwa student upate 1 million shillings leo, ungefanyia nini?
Sio obvious tu nini ukiwa studio unafikirianga vitu za ufala, oh drip. Hizo tu vitu za ufala juu hata one mimi nanunua gari mpya kweli.
1M inanunua.
Second hand.
No, gari mpya kabisa.
But obvious hey,
Tuk-tuk.
hiyo ni gari. Okay, for them waezi nini, waezi spend like hiyo do kwa wataspend tu kwa vitu za ujinga, kuspoil madem nini, so it's not that a lot.
Do you think ma student waliiba hizo pesa shule wanafaa kuexpeliwa ama kuna reason inaweza push students wafanye tukaa hiyo shule?
Okay, hiyo mi naweza sema wa expeliwa kwa sababu alitumwa shule kusoma. Tulifika aje story na do. Unajua to some point wana nini, hakuna mtu atakubali studio ameiba. That's a lot. Na kama ni ndio wakubaliwe hiyo shule, obvious they'll have to be fined. Na hiyo ni more than a million. Yeah, mzazi anatoa hiyo wapi sahi?
No, Masadeno
Wacha ni address wazazi. Wazazi poleni. 137,000 Kenya shillings. Kwa hii economy ya saa hii sio rahisi. Na nimesikia tena wakirudi shule wanarudi na 137,000 na mwenye ako na arrears amalize. So hiyo ni full force.
137,000 ni
Hiyo ni damage yenye ilikostiwa kwa shule. Shule walitoa budget yao wakasema kila student anafaa kuja na 137,000.
ndio walipe hiyo 1 million.
I guess ku damage zote zenye zilifanyika.
Oh, besides ku
Kuchoma na kufanya nini wanafaa kuja na 137,000. Na mwenye ako na fee lazima. Poleni kwa wazazi, hiyo ni number 1. Number 2, hata nyinyi boys mlibehave tu kama Arsenal. Yaani game ya Arsenal na Man City inaweza fanya ufanye upuzi kama hiyo. Mimi by the way
Arsenal wameingilia wapi?
wali strike juu ya Arsenal na Man City bro. Hakuna kitu nyingine ya maana wali strike. Na wale maboys by the way yenye mlikuwa mnakalia ng'ombe, lazima tutawa revisit vizuri. Mimi nataka kujua ni nini mlikuwa mnafanyia ng'ombe. Number 3.
Hebu ngoja, unajua umeenda sana.
Sijaenda sana.
Story ya ng'ombe na shule, kukalia ng'ombe na shule na Arsenali.
Ni the same wali Hao vijana wali strike juu ya game ya Arsenal na Man City.
So nani waligongwa, Man City ama Arsenal?
Game ilitoka draw.
Eh.
No, the complainants walikuwa wanasema walinyimwa kuona game.
Oh, walinyimwa kuona game.
So hapo ndio issue ilitokea, of which sija confirm vizuri kama hiyo ndio the main issue. So another thing, walikalia ng'ombe.
Hebu explain hiyo kukalia ng'ombe. Unajua ukisema walikalia ng'ombe, wewe unaelewa nini ukisikia walikalia ng'ombe?
So sawa.
Like okay, mimi na understand hivi, like to ride on a cow.
Goja goja.
No.
How do you ride on a car?
Si maybe walikuwa wanadai kuifanya horse, lakini iko na hidden meaning, Deno aseme.
Eh.
Okay, what happened? Walisema wanafunzi sita walikaa juu ya ng'ombe, ng'ombe ikashindwa kutembea ikavunjika miguu za mbele.
Okay, si kitu ya kucheka lakini.
Sijui ka hivyo, hiyo ndio ilikuwa the main, hiyo ndio ilikuwa.
Au ni wachawi. Au ni wachawi.
Haya, kulikuwa na walikalia ng'ombe, ng'ombe ikavunjika miguu.
Ati wanafunzi sita walikalia ng'ombe. Waliteni.
Walitain.
Kwani Litein ni shule gani? Hii Litein iko kaunti gani hii Litein?
Iko na mambo. So alafu walitoa basi za shule mbili wakadrive. Kuna moja Scania, nilisikia huyu mwalimu akisema hii Scania hawakuiguza because wanajua purpose yake, wewe na wascan. Number 3 nasikia kuna boys mwingine alikuwa na shoka by the way.
Eh.
Na alikuwa amefunika uso. Hizo clip ziko. So hiyo nasema kenye mimi niliona.
Unajua unaongea ka insider. Kwani unaishi Litein ama uko na detail yote?
Bro, that's why inaitwa Champez Entertainment.
Hapo unajua hapo kwa kukalia ng'ombe ndo bado inanisumbua.
Walikalia ng'ombe bro. Kulikuwa na fresher na hapo by the way ya black and white.
Eh.
Walikalia miguu ikavunjika.
Okay, nini iliyoendesha wakalie ng'ombe? Like shida yao ilikuwa nini wanaenda kukalia ng'ombe?
Kulingana na mimi vile niliona, unajua shetani anakujanga in many ways. So labda walikuwa wanadhania ni ngamia, ama labda walikuwa wanadhania ni punda wanaweza kalia wa ride. So but we leave it there.
I think niko na opinion on that. You see, like kuna kwanga na high school kuna kwanga na different kind of persons. Unapata like kuna tu mtu alikuja tu kupass time. We all know. Sisi wote tumekuwa huko and it happens. So unaweza pata hapo kwa kukalia ng'ombe mtu alikuwa tu anafanya tu because they want to destroy, they are happy nini nini, so you know. So wenzake wakamjoin for fun.
Anataka ku destroy happiness ya ng'ombe.
For fun, no. Unajua hapo like kila mtu anafanya something, this is crazy. Kila mtu anataka kuwa soshi, nani mrui. So they'll just do anything. Alikuwa na have fun tu.
Alafu another thing by the way, unajua boys ni watu wengine wa ajabu sana. Unajua boys wanakuanga na ile ability ya kusema by the way, ulituona leo vile tulichachisha, sisi ni wanoma.
Exactly, so hiyo ni influence.
Unacheki? So wanakuanga hivyo. So wale wenye walichukua do by the way, wenye walichukua do mimi sijawaelewa mpaka saa hii. Sababu ai, hata kama kulikuwa na mita moja hapo, hiyo sina ukweli.
Lakini mi unajua hapo hiyo part ya do pia mi nilishu. Unajua maboys wanaweza chachisha ndio, lakini mpaka wafike kuchukua do 1 million, unajua mastudenti waoga sana pia. Hiyo ama administration wanaweza kuwa walitembea na hiyo pesa alafu wana blame strike. Eh?
Unajua sasa mahali, unaona, wacha nikwambie, wanasemanga viazi moja ikioza kwa gunia, zote wanaamini zote zimeoza. Ni kama mahindi. Unaona saa hizi ukiwekewa hapo 90 kg ya mahindi na udunge hivi, uone hapo katikati imeharibika, hata kaa juu ni safi, huwezi convince mtu iko sawa. So kuna kitu huwa inaitwanga advantage na disadvantage. So unaweza pata labda hata wali take their, au walimu au wote labda wali take their advantage.
Ah.
Cause wanajua by the end of the day mali imeharibiwa, wanafunzi lazima watagharamia. Hata na ndio unasikianga wanasemanga kama hukukuwa ndani ama hata ulikuwa ndani. Hata better kama hukukuwa ndani, hata afadhali uchukue mawe hata urushe tu. Juu sasa bado tu utalipa hiyo pesa. Haina shortcut na
Hapana, kama hukuwa ndani wachana nayo tu. Hakuna chakula.
No, like si tunalipia damage kwa sababu umesikia wakieliminate like mwenye amenini, ingekuwa like hivyo atika huku participate au wasi walishikwa walibado ndo wanapay, ingekuwa different story, lakini ulikuwa haukukua, Utalipia tu.
lakini bado utalipa one, bado utalipa wote. Kuna msemo mmoja inasemanga mtego wa panya hushika waliomo na wasiokuwemo. So hao, but kuna vijana saba nadhani wako police station. Maybe hii wiki yenye inaanza nadhani watapelekwa kotini, cause niliona walikuwa wamesema they need like karibu 21 days kufanya uchunguzi, but you know serikali hata kama uchunguzi iko na evidence iko watasema tupe another 21 days bado tufanye. But kuna vijana saba, so nadhani pia hao they have a price to pay.
Alafu unajua pia kuna shule ingine pia walijaribu kustrike lakini wananchi wakakataa.
But I agree
The wanaitwaje?
the villagers.
The villagers wakasema, wakaenda shule wakasimama hapo the whole night mpaka asubuhi, waamke watoke waende nyumbani bila kuguza. Uliona hiyo, Yasmin?
Yeah, I saw that. So you never know pia, unajua siku hizi like kuna influence kama hii huku au wanachoma shule, unapata strike like zinakuwa continuous na kuna time tu zimerelax. So mi naweza ona like according to me ni influence tu. Juu hawa like unaweza pata kuna kitu major yenye wanataka, unapata wanaamka tu because shule fulani, boys school fulani imestrike, they also want to do that without a reason.
So unafikiria shida ni nini? Shida ni wazazi? Juu unajua ndo mastude wako hivyo, lazima aidha hiyo tabia mbaya imetoka home kwa wazazi, ama tabia mbaya wanaipata shule kwa student wengine wakiinteract, ama ni walimu wafanyi kazi yao vizuri.
Okay, mi Kenya naweza sema unajua since watoe ile kiboko kwa shule, shule imekuwa tu like a useless thing. Unajua hata saizi unaweza pata mtoto wa primary anakutusi na hakuna kitu unaweza fanya.
Ngoja kwanza, hold on hapo Deno kwanza. Shule gani kuwa ilitolewa viboko? I've been there like not long ago. Ai.
Wewe ni wa 2017.
Okay, do this like viboko bado ziko still exist.
Hakuna.
Okay, mimi bado niko na watu wako shule and hakuna viboko zilitolewa. Sema corporal punishment ndio ilitolewa. Ukisikia mwalimu amegonga mtoi like kuna hiyo iko hivyo serious sana ndio inapelekwa mbele, lakini shule watu wanalimwa ka kawaida.
Corporal punishment ni gani? Mangumi ama?
Kuna mangumi, some teachers wana decide like wacha tuweke hii kiboko kando, they fight man to man. Yeah, hiyo
Na sasa kama sasa unajua kuna student wengine wanakusimamiaga hivi, wanataka kukupiga wenyewe.
But okay, unajua sikia.
Hapo utafanya aje?
hapo ina depend pia kesi itasikizwa, but obviously the other teachers na students watasimama tu hapo, they'll have to, yeah, on both sides.
Naweza kurudisha nyuma kidogo. Back 2004. Okay, tuanzie 2002 kukuja mpaka tuseme 2012. Mtu alikuwa akienda shule, mtu anajua ni nini anaenda shule. Although wanasema the more miaka zinaenda the more things change, zinabadilika. So wakati hizo viboko zilitolewa kwa shule, nowadays unasikia hata kuna mwanafunzi ameshika mwalimu tai. Juu mwalimu anajua hawezi mpiga, akimpiga mzazi wake anakuja hapo.
No, like Deno unaona si ati mtu yeye akigongwa tu, hata si tumereziwa kwa viboko. Na wacha nikwambie, my mama akinishika like nimemkosea, hata we utanihurumia, lakini we usinishike, but haimaanishi okay venye hiyo punishment ilitolewa, mwalimu anaweza kuita akuweke hapo chini akupige mbili tatu, wewe ingia class, utaenda kuambia mama ati umepigwa? Hakuna kitu inaonyesha umepigwa. So it's normal kupigwa hiyo ya corporal punishment ni ile yenye mmefight to an extent whereby umeumizwa. Hii ingine ni common tu, ina keep discipline.
Nikuulize, can I ask, Yasmin, can I ask you a question?
Go ahead.
Wewe ukiwa shule 2017, kwa shule yenu kuna mtu aliwahi kuambiwa anunue waya?
Oh, yeah. Obvious. Hizo ni normal, like vitu obvious kwa shule.
Hiyo ilikuwa. So kuna time, kuna kwa shule yenu kuna time mtu aliwahi ambiwa akaambiwa kuja na slasher kesho unataka ufike place fulani.
Okay, I was in a boarding school.
He was on a boarding school.
Yep.
Sawa. So watu walikuwa public wanajua maana ya kuchimba kisiki.
So Dono, ngoja nikwambie. Unajua kupigwa ile ya kitambo kwa shule, hata kitambo watu bado walikuwa wanachoma shule, si ni kweli?
Shule, okay, shule
Kitambo you are talking of
Hiyo kitambo huyo anasema
ilianza era
2000.
ati vita ilitolewa.
shule, sikia bro, shule era, shule yenye time shule zilichomwa ni time ya Matiang'i ndio shule zilichomwa.
Even before Matiang'i, hizi zile enzi za nini?
You can Google, bro. Hizo enzi za nyuma hizo cases zilikuwa rare na zilikuwa few. Na but the most cases za shule kuchomeka zilikuwa era ya Matiang'i. Era ya Matiang'i si ndio watu waliacha kuiba exam? Ukweli ama uongo? Haya, kuna time there was a
So wewe unasema era ya Matiang'i ilikuwa mbaya ama ilikuwa poa?
Ilikuwa poa juu alikuwa ananyorosha. Alafu unajua, by the way, wacha nikwambie kitu leo. Unajua hata hawa walimu kuna kitu wanafanyanga na ni vile tu watakangi kusema ati nini, but huwa wanaipeleka kwa shule, wanachochea, alafu unasema, si unaona hata shule imechomeka. 'Cause kama hiyo shule next to hiyo, hao ndio wanachocheanga obvious.
Walimu ndo wanachoma shule ama?
Juu wanakuanga wanasema maybe hatujapewa do ya cafeteria, labda do ijaingia, ama labda tumekaa miezi 6 hatujapata mshahara. So kama hiyo shule ingine hiyo ya pili, si wao walitaka kufanya juu ya pressure au wengine, lakini wanakijiji wakamwambia hii shule sisi tulibuild kutoka chini na tulitaka itusaidie, so we are here unawaligather hiyo shule mpaka asubuhi, na wanafunzi walitoka asubuhi.
So in short, hii issue ya wanafunzi kustrike itawaisha hadi nini ifanyike?
Okay, inaweza isha, according to me inaweza isha. Na mi kenye naweza advise, I think Ministry of Education wanafaa come up na plan. Wanaweza tembea kwa shule zote na waambie hii ndio plan yetu. Like sisi tunawaambia hii shule leo ikichomeka, mtuambie what was the cause.
Hiyo itazuia aje?
Itazuia. Alafu by the way, hata mi nasema saizi, by the way, it's high time shule zianze kuweka cameras. Just kuna shule mingi hazinanga cameras.
Imagine hiyo it won't help. Nilisoma shule iko na CCTV like everywhere, lakini makosa ilikuwa like inaenda to an extent whereby hata isaidi. Hizo kamera zinavunjwa, hizo kamera tunapaka mafuta, unaweza geuza all sort of, na still ilikuwa madem. So imagine boys wanaweza fanya nini nayo
But unajua,
Sasa wacha niwaambie kitu moja. Unajua mna blame student nini? Kenya sasa kila mtu ako sijui na stress.
na shida yake.
Juzi kuna mtu ameenda police station akawasha gari ya polisi na akatoka. Alikuwa anaenda date, ana fare. Akaingia akachukua gari ya polisi na unaona?
by the way,
Alafu akasema vile alishikwa, akasema mimi nalipaga ushuru, hizi ni vitu zetu za Wakenya. Na mimi naona ana make sense. Juu wenyewe ni kweli tunalipa ushuru na hizo vitu zimeandikwa GK, Government of Kenya, na sisi ndio government of hata ngoja tunataka kusikia maoni ya huyu kwanza na hii issue.
from today wacha
Relax.
Okay, the guy ako tu sawa. To some time, I mean to some points tunafaa kukuwa free mode. Niko sawa, ako sawa tu like analipa ushuru. Ah, yeye ana makosa.
Sasa kila mtu angekuwa anaingia tu penye anataka, anafanya kile anataka.
Yeye ako na courage yake. We unajua aje hivyo ni kumtolea stress.
So huyo jamaa anafaa ashikwe afungwe ama
Ai, anafungiwa nini? Si amefanya hadharani, hakuwa anaiba. Si angerudisha.
na amechukua bila ruhusa.
Lakini si alirudisha, hakuenda nayo. Ako tu sawa, anafungiwa nini? Hapo hata watamfaili ati alifanya aje.
by the way, wacha mimi I want to address Kisii people. Wakisii, it's high time. Hiyo nyasore yenye mnakula, mi nimeachana nayo. Mi am done, Wakisii, mi am done with you. 'Cause ile maajabu mmenionyesha kwa hii dunia imetosha.
Wakisii, hiyo ni maoni ya Deno, sio yetu.
Na
Hatutaki shida na Kenyan Prince na Mbarambamba. So huyo jamaa wewe unaonaje Deno? Anafaa ashikwe, apanishiwe ama awachwe tu? Na akiwachwa unajua sasa watu wengi watakuwa wanafanya the same. Mtu tu atakuwa ameboeka, anatoka anaenda kuchukua gari ya polisi aende raundi.
Okay, but the guy was careless. Kifungu ilipatikana aje kwa gari? Kifungu alipata aje?
Kwani gari ya polisi inafaa kuwa na kifunguo wapi?
No, si labda
Kwa changing room?
No, like unajua
Unajua, by the way, Yasemina anaongea kitu nyajui. So mi siwezi mlaumu.
wewe ni polisi.
Bro, kwani yeye huyo jamaa alienda police station na gari ilikuwa inaguruma. Kulikuwa na walikuwa wanafaa wachukue mabusi wapelekwe kotini.
Ilikuwa gari ya mabusu.
Si ni GK? Kwani gari ya polisi zinatoa police station ipeleke watu kotini?
Ngoja, wewe umejuaje ilikuwa inangoja mabusu?
Si nilisoma the story and my informer akanipatia news. Akaniambia what happened, huyu jamaa alienda, alikuwa anapita. So yeye akaona gari iko hapo inaguruma. Yesu, unajua lazima ukiamka asubuhi lazima ustart gari uache ipump kidogo. So yeye akaingia kwa gari na akatoka. Number one, huyu jamaa hata si polisi walimshika, ni wasee walimshika, wasee wa boda. Kitu ya kwanza, huyu jamaa anafaa ashtakiwe kwanza kwa driving with careless. Hiyo ni makosa ya kwanza. Makosa ya pili, huyu jamaa angegonga mtu, blame ingekuwa ni kwa government. So akona kesi ya kujibu.
But the guy alisema yeye analipa ushuru na alikuwa anataka kuona kama ushuru yake inatumika.
Kwani kuona ushuru ikitumika ni kuendesha gari ya polisi ama nini?
Sasa hivyo ndio yeye alisema. Juu hata yeye alisema mkinipiga mimi nimefanya kitu yenye nilikuwa nataka.
Sawa. So wacha tubadilishe hiyo, tuweke the shoe into another foot, eh? Unaona huyu ni jamaa aliingia police station akaiba, akachukua, hakuiba, umesema hakuiba.
Akuiba, alichukua.
Mimi kwangu aliiba.
Akachukua gari ya polisi.
Mimi kwangu aliiba.
Eh? So kuna boys mwingine, gari yake ilikuwa imeibiwa, akaripoti, sawa. Vile aliripoti, DCI wakatafuta hiyo gari wakaipata, but vile waliipata hawakumwambia. Hao walipata gari wakachukua, wakaendelea kutumia, wakatumia gari yao jamaa 1.5 years. Ndio later jamaa anakuja kuambiwa na besti zake, "Ah, ile gari yako si tunaionanga ina park police station." Unaona? So DCI walipata gari ya jamaa, alafu wao wakaendelea kutumia kama serikali. Unaona? So hapo after jamaa amegundua, akaenda kwa DCI wakampatia gari yake, lakini ilikuwa imebiti imezeeka, ikabidi apeleke garage sasa atumie karibu 100,000 tena kutengeneza. So hapo unaona haya makarao walikuwa wanatumia gari ya mwananchi kufanya kazi ya serikali. Who is wrong?
Okay, obvious the police wa nini, the DCI wako wrong.
Eh.
Ilifaa wakipata gari wapatie the owner. Wana rightful owning ya the car.
Si ndio?
Yep.
Lakini wewe ni sawa ukienda police station uchukue gari ya karao uende.
No, the story ni different. Like, see the same. The story ni very different.
Ni different aje and it's about the same thing?
No, hapana. Sasa hiyo tuseme aje, the DCI wanatumia nguvu. They knew the car ilikuwa imepotea, mbona wachukue na wajinyonge?
Then unawaza sana.
Mimi naweza kuambia kama huwezi fika bei ya DCI usiende huko. Hiyo ndio kitu mimi naweza kuambia. Kwa unajua hii dunia inakuwa na mambo. Na hii dunia vitu zenye zinakuanga nazo ni vitu weird weird sana. So hiyo story yako inakaa tu story ya Abunuwasi, lakini sawa tu.
No, ni kitu real.
Sawa, najua hizo vitu happen.
Hiyo gari iko.
Okay, hizo vitu happen.
Eh.
So what happened ni vile huyu jamaa mwenye ameripot huwa kuna watu wa follow back. Unajua leo mimi saizi naweza kushtaki because I want to punish you. The moment wewe umeshikwa mimi siwezi follow up back. So unaona hata the moment utafika huko juu utaachiliwa. Juu mimi siku follow up. So most of the people wanakwanga hivyo, na ndio unasikianga wanakwambia kama kitu sensitive kama hiyo unafaa una follow up, una follow up.
Okay, sawa. On to another story. Wasomali wamechachisha. Umeona Somali versus Kenya.
By the way, wacha
So what happened? Was it this week or last week? Somali versus Kenya game ilikuwa lini?
ni ilikuwa last week on Sunday na inafanyika tena this week, inafanyika tena kesho.
Last Sunday. Rematch.
Rematch. Which Kenya Police walikuwa the previous game walikuwa wameshinda 3-1.
So walikuwa, oh, ilikuwa Kenya Police versus timu ya Somali.
Mogadishu, Mogadishu FC.
Kenya Police wakapiga Mogadishu 3-1.
Mogadishu FC.
So hata issue yangu sio game. Issue yangu ni kuna maboi wa Somali walichukua bendera ya Kenya wakachezea chezea, wakapiga teke, wakajisugua nayo huku kwa nyeti. Wakenya wakakasirika. Hadi Murkomen akatoa order.
By the way,
Murkomen ni interior CS wa security. Akatoa order akasema hawa vijana watafute na washikwe na wakamatwe. Wakakamatwa wawili. Kasemekana walikuwa underage, so wasiwekwe ndani, but kesi inaendelea. Yasmini, wewe kama Mkenya ulifeel aje kuona, hata wewe unajua flag ya Kenya inakaaje? Kwanza tuanzie hapo.
Kwani mimi naishi wapi?
Flag ya Kenya rangi, hebu niambie marangi za flag ya Kenya.
Hey, hebu kwa serious.
Niko serious.
Okay, si ni green, red, black, white.
And
Eh, imetosha.
hakuna orange. Ama orange iko.
So
green stands for?
green.